Naam, karibu na hii ni MishPlus TV. E bwana, baada ya miaka mingi kukosekana kwa tuzo za muziki nchini Tanzania, serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania waliamua kuzirudisha tuzo hizo. Hivyo mwaka 2022 umekuwa mwaka mzuri sana kwa wasanii, kwani tuzo za muziki zimerudi sasa na zitasimamiwa na kuendeshwa na serikali. Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetoa listi ya wasanii na vipengele mbalimbali vitakavyoshindaniwa, ambavyo baadhi ya vipengele hivyo ni pamoja na msanii bora wa kiume wa mwaka, ambapo yupo Harmonize, yupo Professor J, yupo Jux, Ben Pol na Young Lunya. Lakini pia kuna msanii bora wa kike wa mwaka ambapo yupo Frida Amani, Nandy, Joyce S Mwaikofu na Christina Shusho. Lakini pia kuna album of the year ama album bora ya mwaka ambapo yupo Alikiba na albamu yake ya Only One King, lakini wapo Weusi na albamu yao ya Air Weusi, yupo Harmonize na albamu yake ya High School, yupo Marco Chali na albamu yake ya Ona, lakini Wakazi na albamu yake ya Live at Sauti za Busara. Kipengele kingine ni msanii bora wa kike wa hip hop ambapo yuko Zuhura A Lwadoya Lolo da Prince, yupo Chemical, yupo Lisa Lamod, yupo Rosary, lakini yupo Frida Amani. Lakini pia kipo kipengele cha wimbo bora wa hip hop ambapo yupo Professor J na wimbo wake Utaniambia Nini, yuko Joh Makini na wimbo wake wa Swag, yupo Young Lunya na wimbo wake wa Mbuzi, Frida Amani, Madam President, Rapture Lisa. Kuna Best Female Upcoming Artist of the Year ama mwanamuziki bora wa kike anayechipukia ambapo yupo Sarafina, yupo Abby Chams, yupo Mary G, yupo Zuhura A Lodia ama Lolo da Prince na yupo Trixtonic kutokea Arusha. Sasa katika vitu ambavyo vimekuwa vya kushangaza sana baada ya kutangazwa kwa tuzo hizi ni pamoja na vifuatavyo. Cha kwanza ni Diamond, jina lake kutokuwepo katika kipengele chochote. Wote tunajua ni jinsi gani Diamond Platnumz anawakilisha vizuri muziki wa Tanzania na Afrika kiujumla, lakini pia hit song mbalimbali alizonazo Diamond Platnumz zingeweza kabisa kuingia katika vipengele vingi tu katika tuzo hizi, lakini cha ajabu Diamond Platnumz hayupo kabisa katika tuzo hizi na hayupo hata katika kipengele kimoja katika tuzo hizi za Tanzania Music Award. Lakini cha pili ni wasanii wa lebo ya WCB kutokupewa nafasi kabisa katika tuzo hizi, ambapo tunafahamu kwamba lebo ya WCB ni lebo maarufu Tanzania lakini pia Afrika kiujumla, lakini wasanii wake kukosekana ni jambo ambalo watu wengi tulikuwa tulitarajii kabisa. Hivyo wasanii wa WCB hawapo kabisa katika tuzo hizi, nikiwa na maana kuwa Zuchu, Rayvanny, Lavalava wala Mbosso hakuna aliyetokea katika kipengele hata kimoja katika tuzo hizi. Sasa bado haijulikani kwamba aidha ni WCB wamesusia tuzo hizi au kulikuwa kuna maelewano ama makubaliano baina ya waandaaji wa tuzo hizi na lebo ya WCB. Lakini kingine pia ambacho ni positive kwa upande mwingine wa Arusha, tumeweza kuingiza wadada ama female rappers kutoka Arusha, nikiwa namaanisha Diparato, Trixtonic, lakini pia Zeddy Wadi ambao wote wameingia katika tuzo za Tanzania Music Award kwa mara ya kwanza. Endelea kufuatilia MishPlus TV kwa update mbalimbali, lakini cha muhimu usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata update zote na kwa wakati.